Kwa hiyo na nyie mnamwamini kabisa Harmonize eti anasema Diamond ndo msanii namba 3. Yaani yeye amejiweka namba 1 Harmonize.
Ongeza naye kwenye Big 3 awe watatu.
Harmonize kamuongeza Diamond kwenye Big 3. So sasa hivi nipangie hapo. Big 1, Big 2 hadi Big 3.
Konde Boy call me number
Big 1 Konde Boy. Big 2.
You know.
I know her.
Alikiba, Alikiba.
Big 3.
Mwadi wewe.
So mimi ni maneno ya Harmonize anakuambia Big 3 ni Diamond, Alikiba na Harmonize.
Wewe, Harmonize wewe.
Namba 1 ni Harmonize, namba 2 Harmonize nitajie.
Anza na Harmonize kwanza.
Namba 2.
Namba 1 ni Harmonize, namba 2 kasema ni Alikiba.
Watajipanga wao, mimi.
We namba okay.
Kwa unamwacha Ali na Diamond wapambanie nafasi hapo.
Watajuana wenyewe, mimi.
Harmonize kamuongeza Diamond kwenye Big 3. So sasa hivi nipangie hapo.
Yo, sasa hiyo ilikuwa ni arrangement ya Big 3. Sasa tunafahamu wakati wimbo wa Unanionea unatoka, Harmonize aliandika na kusema kwamba Big 2. Mambo ya Ballon d'Or hayo. Yaani akisema kwamba namba 1 yeye ni yeye Harmonize, that's why anajitaga Konde Boy number 1. Unaona? Afu namba 2 akampa mmiliki wa Crown FM Alikiba. Namba 3 sasa ni nani? Jamani mimi nachoka sana ujue. Haya mambo ni yanachosha. Yaani ni yanachosha. Kwa vile sina kazi nyingine mjini zaidi ya hii, acha tunifanye. Sasa hiyo ni sehemu ya mahojiano ambayo alikuwa anafanya msanii Harmonize kwenye kipindi cha The Throne cha Crown FM. Of course, aliulizwa swali zuri sana na Tony 16, my brother, big shout to you. Apange hiyo Big 3 ambayo yeye mwenyewe anaifahamu. Lakini yeye amejipakulia manyama, amejiweka namba 1 pale, namba 2 amemweka mmiliki wa Crown FM Alikiba, namba 3 amesema watajichagua wenyewe. What you have to say on this? Una maoni gani kuhusiana na hichi mshikaji wangu? Drop comment yako chini ya hii video uniambie unahisi Harmonize yupo sahihi kusema hivyo? Yaani yeye leo hii anajiweka namba 1 kuliko bosi au msanii ambaye tunafahamu yeye ndio alimtoa kwenye muziki. Tusitumie hiyo kauli, tuseme ndo msanii ambaye alianza kumsupport kwa mara ya kwanza, sisi kama mashabiki tukamfahamu. Drop comment yako chini ya hii video. Mimi naitwa Bounce.